Uongozi wa mkoa, kaeni chini muirudishe Lipuli. Kaeni chini mrudishe Lipuli iingie ligi kuu ili isaidie kuhamasisha, lakini kuhamasisha vijana waweze kwenda kwenye michezo, tukijua kwamba michezo ni ajira. Na hiyo hiyo. Kwa hiyo mkuu wa mkoa ukianzisha timu mwanzo mwanzo, sitakuja kuchukua pointi zetu tatu tatu hapa. Tutakuja kuchukulia hapa pointi zetu. Kwa hiyo hiyo wewe anzisha tu, utakubali, utakuja kuacha au kuchukua. Kwa hiyo wananchi, mimi nataka nimalizie kwa kuielekeza ofisi ya Rais TAMISEMI, mikoa na ofisi ya makamu wa rais, hasa Wizara ya Mazingira, mamlaka za mikoa na wilaya zibainishe misitu ya hifadhi ili iweke mpango mzuri wa matumizi wa hifadhi hizo kwenye halmashauri zao. Na naamini kila halmashauri ina kamati ya mazingira ya madiwani, lakini pia ina afisa maliasili na utalii. Tengenezeni sheria ndogo kuhifadhi maeneo hayo. Utunzaji wa mazingira ni muhimu na uendane na mpango wa matumizi kama nilivyoeleza. Lakini pia kila halmashauri iendelee kuratibu shughuli za kilimo na ufugaji, na kwamba zisimamiwe na utekelezaji wake ufanywe bila kuleta athari ya kimazingira, ikiwemo uharibifu wa vyanzo vya maji. Vile vile elimu kwa wananchi itolewe juu ya uhifadhi. Tunazungumza sana swala la uhifadhi kwa sababu ni jambo muhimu, na leo tuko kwenye mto huu Ruaha, tunahitaji kuhifadhi mto huu ili pia ulete maslahi. Kwa hiyo Wizara ya Maliasili na nyie, maeneo yote yaliyohifadhiwa yafanyiwe ukaguzi wa mara kwa mara ili kuhakikisha kwamba hakuna wavamizi katika maeneo hayo. Lakini pia wekeni alama za kuonyesha mipaka ya maeneo mliohifadhi ili kupunguza uvamizi, lakini pia kupunguza migogoro kati ya wahifadhi na wananchi majirani. Na ukaguzi wa mito iliyoko huko ndani ukaguliwe na isimamiwe, ihifadhiwe, lengo iendelee kutiririsha maji ambayo itasaidia pia kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Kwa Wizara ya Mifugo, tunataka wahamasishe wafugaji kufuga ufugaji ulioendelevu ambao pia huathiri shughuli nyingine kama vile uhifadhi wa mito yetu, vyanzo vya maji, kwa wafugaji kuingia kwenye vyanzo vya maji na kuharibu vyanzo na kuleta taharuki kwenye maeneo haya. Lakini pia migogoro ya wafugaji na wakulima, kwa wizara isimamie hiyo, na wafugaji waelimishwe kuhusu mbinu bora za ufugaji ili wafuge kulingana na ukubwa wa eneo na uwezo wake wa kufuga, badala ya kufuga ng'ombe wengi kwa sababu tu ukifuga ng'ombe wengi ni heshima. Alafu maeneo yote yaliyotengwa kwa ajili ya shughuli za ufugaji ambayo kwa sasa hayatumiki yabainishwe na kutumika na wafugaji ili kupunguza kasi ya wafugaji kuhamia kwenye maeneo mengine. Wizara ya Ardhi ishirikiane na wizara za kisekta katika kusimamia maeneo haya ya ardhi na yapimwe, yajulikane na alama ziwekwe ili kuondoa migongano isiyokuwa ya lazima. Wizara ya Kilimo, tunajua mito kama hii inatumika sana kwa kilimo. Watu wanaziba mifereji, wanaziba mito, wanapeleka maji kwenye mashamba yao. Hilo halikubaliki. Kwa hiyo Wizara ya Kilimo itoe elimu ya wale wote walioamua kufanya kilimo cha umwagiliaji, mto kama Ruaha usiathirike. Nakumbuka mwaka jana tulikuta mito yote imeziba kule na Ruaha ikakosa maji, tukalazimika kupeleka makatapila kuvuruga nani hayo ili kuruhusu maji, lakini tuliandaa utaratibu mzuri wa wakulima kupata maji. Kwa hiyo maji yetu yatumike kwa kalenda, na wale wote walioamua kilimo cha umwagiliaji wapate ushauri na wataalamu wetu. Wizara ya Maji na wenyewe vitoe maji, vitoe vibali vya maji kulingana na umuhimu wa matumizi ya maji. Mabonde yote, mamlaka za mabonde zote zisimamiwe.